Unaangalia Juu Media.
Naam, ebana, shukrani sana kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa zubePresenter, niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumwita Ahmad Mziwanda. Ni muda mrefu tulikuwa tumepotea ndani ya YouTube channel ya Juu Media, lakini kupitia kipindi hichi Ahmad Mziwanda atatuambia ni sababu gani ambayo ilipelekea akapotea kwa muda mrefu, lakini tuna mengi ya kuzungumza. DerbyYaKariakoo ambayo ilipigwa jana tarehe 5 mwezi wa 11 2023 katika uwanja wa Benjamin Stadium jijini Dar es Salaam. Kupitia chambuzi la kimataifa, Ahmad Mziwanda ataongea mambo mengi kibao ambayo yalijiri. Ni sababu gani ambayo iliwafanya Simba Sports Club miamba soka Tanzania kupoteza ama kupigwa magoli 5-1 dhidi ya watani wao Yanga African. Hii ni miamba kweli ya pale Kariakoo, lakini kupitia Ahmad Mziwanda tutafahamu mengi. Mimi leo sitaki niongee chochote, Ahmad Mziwanda ndo atakuwa mwongeaji mkubwa. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
zubePresenter, mimi sijambo. Habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahmad Mziwanda, hebu kwanza tuambie ulipotea, hebu tupe siri ya mafanikio yako mshikaji wangu.
zubePresenter, ni katika harakati mbalimbali tu za maisha. Nilikuwa nimeenda huko ng'ambo, lakini nimerejea nikiwa salama, nikiwa na afya tele. Na imani ni wakati sahihi wa kuungana na wafuatiliaji wetu wa YouTube channel ya Juu Media katika kuwaletea mambo mazuri ndani ya channel hii.
Ahmad Mziwanda, mashabiki walikumisi kwa muda mrefu kutaka kusikia. Ni mechi nyingi zimepita, there is no nothing kutoka kwako, lakini naona umerejea na kishindo na anajua mchezo wa jana umeuangalia kwa kina. Hebu Ahmad Mziwanda tuambie, kwanza ni sababu gani ambayo ilipelekea timu ya Simba Sports Club kufungwa magoli 5 na watani wao?
zubePresenter, labda tu nikwambie mchezo wa jana kipindi cha kwanza kilikuwa kwa timu zote mbili, lakini kipindi cha pili kwa ukubwa na ujumla wake kilikuwa kwa Da Young Africans ambao waliweza kupata magoli 4 katika kipindi cha pili na kupata ushindi mkubwa huo wa magoli 5-1.
Lakini Ahmad Mziwanda, kama uliangalia kipindi cha kwanza, Simba Sports Club waliingia na nidhamu kubwa ya mchezo, ambapo katika dakika ya 3 Young Africans walikuja kupata goli kupitia mshambuliaji wao Kennedy Musonda, lakini hazikufika dakika 10 tuliona Kibu Dennis ambaye kila mtu alikuwa anamzungumza katika mchezo wa jana, naye akarejesha. Lakini hebu tuambie Ahmad Mziwanda, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kulikuwa na tofauti gani kwa Simba Sports Club?
zubePresenter, kwa kipindi cha kwanza game ilikuwa imebalance kwa kiasi kikubwa. Hata ukiangalia Da Young Africans waliongoza kwa possession, lakini si kwa kiwango kikubwa hicho. Utaangalia walienda first half wakiwa na asilimia 51 Da Young Africans, lakini Simba wakiwa na asilimia 49 za umiliki wa mchezo. Kwa hiyo zubePresenter, utaangalia kupishana katika kipindi cha kwanza hakukuwa kukubwa hivyo kama ambavyo ilitokea katika kipindi cha pili ambapo Da Young Africans kama ambavyo walianza na viungo wao wale walianza na viungo watano katika eneo la katikati, walikuwa na Khalid Aucho, walikuwa na Mudathir Yahya, lakini pia walikuwa na Stephane Aziz Ki, lakini walikuwa na Pacome, lakini pia alikuwepo Max Nzengeli katika eneo hilo la kati. Kwa hiyo utaangalia Simba wao walianza na viungo ambao walikuwa wakicheza eneo la chini, viungo wawili I mean Sadio Kanouté, lakini pia mchezaji huyu Ngoma. Lakini kwa hiyo zubePresenter, utaangalia kwa idadi hiyo ya wachezaji wawili na wachezaji watano ambao Yanga walianza nao katika eneo la katikati, dhahiri shairi Simba walizidiwa vikubwa kabisa katika eneo hilo. Lakini utasifia sababu ya Mwalimu Gamondi, sababu ya kumtoa Kennedy Musonda na kumuweka Clement Mzize ilienda kuchagiza nani katika eneo lile la ushambuliaji. Utaona Clement Mzize alikuwa akidribble na aliassist katika miongoni mwa magoli ambayo Da Young Africans walipata katika siku ya jana.
Lakini Ahmad Mziwanda, hebu tuambie, naona mashabiki wengi wameanza kuzungumza kutoka kwa Kibu Dennis kulichangia kwa asilimia 85 Young African kupata upenyo wa kuweza kufanya kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Una ukweli ndani yake?
zubePresenter, kila mchezaji ni muhimu katika mchezo. Kutoka kwa Kibu Dennis haikuwa ni sababu ya kiufundi, lakini ilikuwa ni mabadiliko ya lazima ambapo aliumia katika mchezo ule wa jana, na alivyotoka nadhani Simba katika eneo la juu kulipoa kidogo, lakini tuige au Simba waangalie mfano mzuri kutoka kwenye kikosi cha Da Young Africans. Da Young Africans wamekuwa na wachezaji wengi Muhimu ambao wamekuwa wakifanyiwa rotation tangia msimu uliopita na hatuoni kwamba wakiwa wamechoka, tofauti na sababu ambazo huwa tunazitoa kwamba oh, wachezaji wa Simba wamecheza muda mrefu wamechoka, lakini utaangalia wachezaji wa Simba hao hao waliocheza muda mrefu walicheza msimu uliopita, lakini hawakupata matokeo mazuri na hawakupata kikombe chochote kile. Lakini wachezaji wa Young Africans ambao walichukua vikombe takriban vyote katika msimu uliopita wameendelea kuwa bora na imara zaidi. Nadhani ni machaguzi ya walimu na rotation ambazo zimekuwa zikifanyika katika timu. Ukiangalia Simba, rotation yao imekuwa ni ndogo sana kwa wachezaji. Utakuta wachezaji ambao wanatokea benchi na kuingia na kuja kufanya vizuri wamekuwa ni wachache sana. Zaidi na zaidi utamuangalia Jenerali Moses Phiri ambaye yeye amekuwa akitokea benchi na kwenda kufanya vizuri na kubadilisha matokeo katika michezo ya hivi karibuni. Lakini kwa upande wa Young Africans utaona akitoka Pacome anaingia Skudu. Ukimweka Skudu nje, wako pia wachezaji wengine wazuri kama kina Kennedy Musonda ambao mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi, lakini wanapoingia wanaenda kufanya vizuri. Lakini pia yuko Jesus Moloko ambaye mwalimu timu inapozidiwa huwa anamuingiza kwenda kufungua uwanja. Lakini kwa upande wa Simba unashindwa kuona nani ambaye alikuwa benchi ambaye angeenda kufungua uwanja na kufungua mchezo kwa siku ya jana.
Lakini pia Ahmad Mzwanda, hebu tuambie, Yanga walifanikiwa sehemu gani zaidi katika mchezo wa jana?
ZubePresenter anarudia pale pale, Young Africans walifanikiwa zaidi katika eneo la katikati kama ambavyo nimekuambia, walianza na viungo watano na Simba Sports Club walianza na viungo wawili ambao walikuwa wakicheza zaidi katika eneo la katikati. Ukimwangalia Clatous Chota Chama alikuwa akitokea pembeni, lakini pia si mkabaji mzuri, lakini pia Saido Ntibazonkiza alikuwa akicheza inside 10 na mara nyingi zaidi alikuwa akitembea katika mstari wa juu. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwao Simba kuwakabili viungo hao watano wa Yanga ambao walikuwa wakienda katika lango la Simba muda wote.
Lakini nimeona baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sports Club wameanza kumbeza Robertinho. Unadhani hiki kitu, Ahmad Mziwanda, ni sahihi kuweza kumbeza ticha ama mwalimu wa timu ya Simba Sports Club ilhali hajawahi kufungwa mchezo hata mmoja? Lakini jana katika mchezo wa jana, mchezo wa dabi, mchezo mkubwa, ndipo Robertinho alikuja kupoteza. Hebu Ahmad Mziwanda, tuizungumzie hii kauli ya mashabiki.
ZubePresenter, hata heshima ya mwalimu Robertinho ambayo ilikuwepo ni ilikuwa katika michezo mitano kabla ya mchezo wa jana ambao aliwahi kukutana na Yanga akiwa katika vilabu tofauti kama vile la Rayon Sport huko nyuma. Mwalimu Robertinho hakuwahi kupoteza kabisa pale ambapo amekutana na Young Africans, na hata hivi alipokuja Simba hakuwahi kupoteza zaidi ya mchezo huo wa jana. Kwa hiyo heshima anayopewa mwalimu yeyote yule katika vilabu vyetu hivi vikubwa, ya kwanza kabisa ni kumfunga mtani. Tayari mwalimu Gamondi yeye amekwisha jiheshimisha tena kwa heshima kubwa kabisa, akipata ushindi mkubwa huo wa magoli 5-1 dhidi ya mtani. Kumbukwe tu Young Africans ushindi mkubwa zaidi kupata siku za nyuma, kwa ni miaka mingi imepita, zaidi tu mwaka 2011 wao ndo waliumia tena wakipata kipigo kutoka kwa Simba Sports Club wakifungwa magoli 5, Simba ile ya kina Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia wakina Juma Kaseja naye pia alifunga katika mchezo ule, ZubePresenter, kama unakumbuka.
Lakini Ahmad Mziwanda, picha za marudio nilimkuta captain wa timu ya Simba ambaye ni captain wa jana Shabalala, alikuwa ni mtu ambaye amekasirika na ni mtu ambaye anatoka chozi. Unadhani unaweza kusema ni kitu gani kilichomfanya Shabalala akawa vile?
ZubePresenter, Mohamed Hussein Shabalala ni captain, lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza katika klabu ya Simba kwa muda mrefu na jana ilikuwa ni dabi yake ya 25. ZubePresenter.
Naam, bana, huyo ni Ahmad Mziwanda, alikuwa na mengi ya kuzungumza katika mchezo wa jana. Ni tutakuwa tunakuletea mambo mengi kibao kwa sababu ni muda mrefu Ahmad Mziwanda hakuwa nao. Ahmad Mziwanda, hebu wape salamu kidogo mashabiki waliokumisi kwa muda mrefu.
ZubePresenter, we are back. Kwa hiyo mashabiki wetu ambao walitumisi, kazi zimeanza na uchambuzi huu utakuwa ni back to back katika kila game. Tuombe Mungu uzima tu inshallah.
Bana, mimi sina la ziada. Mimi naitwa ZubePresenter, nilikuwa naye chambuzi la kimataifa. Mimi napenda kumuita Ahmad Mziwanda, alikuwa na mengi ya kuzungumza katika derbyYaKariakoo, dabi yenye msisimko mkubwa ambapo Simba Sports Club alishindwa kupata ushindi mbele ya watani wao, aliondoka na kipigo cha magoli 5. Congratulations kwa Yanga Africans, uongozi na baadhi ya mashabiki ambao walisapoti timu yao, lakini vile vile congratulations kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Mchezo ndio ulivyo. Mimi naitwa ZubePresenter, sina la ziada, tukutane muda mwingine. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, Tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.